Lengo kubwa ni kuutambulisha mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari ya Moivo ambao serikali imeweza kutoa fedha ambazo zimetolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kiongozi wetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni shilingi milioni 584,280 na shilingi 28. Fedha ni kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Moivo. Hivyo serikali ikaona kwamba manufaa makubwa kwa ajili ya mradi huu ni kwanza kupunguza umbali wa wanafunzi kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambayo kwa kufanya hivyo ilikuwa inapelekea baadhi ya wanafunzi kuacha shule kwa sababu wanatembea umbali huo, lakini baadhi ya wanafunzi wengine wamekatisha ndoto zao kwa sababu ya kupata aidha ujauzito wakiwa wanaenda kufuata shule. Cha msingi msisitizo ni kwamba tunaanza kujenga shule, wananchi na ODC nzima tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha mradi unaenda kukamilika kama ambavyo serikali imedhamiria.
Pongeze sana ODC ya Moivo kwa kupata mradi huu mkubwa na wa kihistoria. Tunaamini kwamba usimamizi mzuri utaenda kufanyika kwenye mradi ambalo ndo takwa kubwa linalohitajika kwenye miradi yote ya serikali kusimamiwa na kuwa na nidhamu na ile pesa ya serikali.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutupatia shule ya kata ndani ya kata yangu ya Moivo. Kupata shule hii itakuwa imepunguza kilio na kero kubwa iliyokuwepo kwa wanafunzi wa kata yangu kutembea umbali mrefu sana kwa ajili ya kutafuta shule. Kwa hiyo nimshukuru sana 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 Mama Samia kwa kuona umuhimu wa kututumia fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kata ya Moivo. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa halmashauri na timu yake nzima kwa juhudi walizokuwa wakitupa wakati wa kushirikiana kutafuta eneo la kujenga shule hii na mpaka pale ambapo tulipofanikiwa.
Kama ODC tumeupokea mradi huo na tunaamini kwamba mradi huu utakuwa na manufaa makubwa kwenye kata hii, kwa sababu wanafunzi wake wamekuwa wakienda shule ya sekondari ya Nyoito ambayo iko kwenye kata nyingine ya jirani, na kuna wengine wamekuwa wakienda kata zingine. Tunategemea kwamba shule ya sekondari ya Nyoito ambayo ni ya jirani haitakuwa na wanafunzi wengi tena kutoka kwenye kata ya Moivo. Tunaipongeza sana serikali kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.